2020. Naposoma tunaenda sawa. Kata ya Tajanza, kata ya Iyogelo, jimbo la Bukombe, halmashauri ya Bukombe. Maelezo ya ujazaji fomu. Kipengele cha kwanza, fomu hii ijazwe kwa herufi kubwa. Kipengele cha pili, ni moja tu linaweza kuandikwa kwa herufi kubwa katika karatasi ya kura. Kwa hiyo jina ambalo mgombea uchaguzi atapenda litumike kwa madhumuni haya ni lazima liandikwe mwanzoni na majina mengine yafuate kwa ukamilifu.
Leo tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2020 nimechukua fomu ya kugombea nafasi ya udiwani kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Hii itakuwa ni awamu yangu ya tatu. Nimeanza madaraka kwa awamu mbili zilizopita. Kwa hiyo ninaomba sana kuwashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii, lakini pia niwashukuru viongozi wangu wa chama wa wilaya. Kwa hiyo lengo langu kuu la kuchukua fomu tena kwa awamu hii ya tatu ni kuendeleza kila ambacho tulikianzisha chenye mafanikio mazuri. Tunashirikiana sana na Mheshimiwa Mbunge Doto Biteko kwa awamu hii ya miaka 5. Kwa kweli ametuunga mkono, ametupa sapoti kubwa sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais na yeye amefanya kazi kubwa.
Nimemsindikiza Mheshimiwa diwani kwenda kuchukua fomu, na tuna uhakika jinsi tulivyojipanga katika kata yetu na kiwilaya hadi taifa, na imani ushindi lazima, maana tumejipanga vya kutosha, na mtu huyu tuliyemwandaa diwani wetu tunavyomuona jinsi alivyokuwa na wananchi ukaribu, ushindi lazima tutauchukua.
Changamoto ambazo zilikuwepo wakati anaingia kwenye madaraka, kwanza hapakuwepo na sekondari, lakini kulikuwaga na usumbufu wa maji, barabara zilikuwaga mbovu. Lakini alipoingia kwenye madaraka, changamoto moja hadi nyingine zilianza kupungua. Sekondari sasa hivi ipo na tayari wanafunzi wameanza kumaliza pale, lakini bado hata barabara zimekuja kuharibiwa tu na kipindi hiki cha mvua kubwa. Lakini hata hivyo tunaomba akiingia kwenye madaraka ashughulikie ukarabati, maji aongeze, kusudi wananchi tuweze kupata huduma nzuri. Lakini hata hivyo jinsi ya umeme hauendani na kasi ambayo inayotakiwa. Wananchi bado wanahangaika kwa ajili ya huduma hiyo.